Ladies and gentlemen, once again, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. Wherever you're watching us from, may God bless you for those people who are making sure that this platform is growing. Ladies and gentlemen, there are people who are inboxing us, there are people who comment on our videos, encouraging us to keep moving forward because as things stand, we are the only opposition remaining on this platform. And we hope as we move forward, we shall gather people so that this platform becomes bigger and bigger and bigger. Ladies and gentlemen, today, as you can see, I'm out of the studio. I'm in the villages. I was grazing some cows somewhere, and I thought it's wise for me to give you this content. And I could not wait to be in the studio so that I can give you this content. I decided, hata kama niko kwa village, I must give you this thing, ladies and gentlemen. Now, there's something that is going on, and so many people are complaining. You know, Kakasungura, when the government is setting an investment somewhere, or not only an investment, when the government is setting a project somewhere, let's say a university, let's say a secondary school, let's say a port like the one which was in Naivasha, you find the people use that opportunity to make their own investments, to give services. Like now, if there is a university that is coming somewhere, you find people have started building hostels, other people have started building printing offices, others have started building hotels for the students to eat. As we know, there was a port that was built in Naivasha. Na hiyo poti ilikuwa in Nakuru County. And you remember, it was one of the projects that the residents walikuwa wamesikia raha kwamba project imekuja kwetu and we are going to get jobs from this project. Yes, the president has brought this project close to us and we hope our children will get employment from this project. That is the Naivasha Dry Port. Ilikuwa imeanza kujengwa vizuri. But then the president, the fifth president who has been sworn in already, before even finishing 24 hours from the time he was sworn in, he reverted that port back to Mombasa. And you remember, that was his promise when he was campaigning in Nakuru and Mombasa. He was telling the people of Mombasa, the people stole your port, took it to Naivasha, and once I'm elected as the president, I will revert that port back to Mombasa, ladies and gentlemen. And as per William Ruto, that is the promise he is fulfilling to the people of Mombasa. But then, can we look at the bigger picture of moving this port? What are the advantages and what are the disadvantages of the people of Naivasha, where the port had already been settled at? Watu wa Naivasha, I want to speak to you. I saw you were crying yesterday on media. Watu walikuwa wanalia. People had invested a lot of cash in that project. Kuna wale walikuwa wameanza kujenga hotels pale so that wanabiashara wanakula pale. There are those who had started building hostels, kwa wale ambao watafika pale wanalala. There are those who had started building lodgings. You understand what I mean? Na kuna wale watu wameanza kuweka biashara zao pale. I saw wanaume yesterday complaining kwamba ai, sasa hii port imetoka hapa, how do we live? Because walikuwa wamesema kwamba tumeshajenga tayari miradi hapa. We have used a lot of cash doing investments around this port with hopes that it will be a successful project so that our children can get jobs, yes, and our projects can bring some income. Kuna mzee pale alikuwa anasema, you know, let me tell you guys, the people of Central, especially the people of Nakuru, you were punishing Uhuru, but little did you know that you were punishing yourselves. Yes, you were punishing yourselves. Uhuru aliwaletea project nyumbani kama mtoto wa nyumbani wa kwenu, mtu wa Central, akasema wacha nipelekee watoto wetu hii poti. Lakini sasa you voted to punish him. Kihika came, your new governor, akawaambia, ladies and gentlemen, as you vote me in, I will make sure that I protect your port. But on the other side, Ruto was saying, as you vote me in, I will move this port from here and take it back to Mombasa. So the people of Mombasa are happy, while the people of Naivasha are crying. Ladies and gentlemen. So wale watu ambao mlikuwa mnasema kwamba we are voting to punish Uhuru Kenyatta, ole wenu, because you are punishing yourselves. Now see, the people who spent millions building some investments around that port are now crying.
The port is gone. You will never get it anywhere because already the president is gone. Uhuru told you very clearly. Akawaambia, unajua, acha niwaambie nyinyi hao watu wa Central kwamba I know what I'm saying. When I tell you wacha tuende kwa hii direction, mnasema tuende kwenda hapa. I know as your leader where I am taking you. Mama Ngina said on media, you remember what he said, what she said. Alisema kwamba please can you listen to what my son is telling you, because where he is driving you is a safe place for you. Mukakataa kusikia. Sasa mulipiga kura hustler, port imeenda, and people are crying. Can we listen to the cries? You know, I was laughing when I was watching this clip. I was like, hey. Na bado mtalia. Na bado mtalia. I'm telling you for free. Bado mtalia. Mlifikiria kwamba mna punish Uhuru, but you are punishing yourselves. You were punishing yourselves. Niliona watu wameita media huko Naivasha. Investors wameita media huko Naivasha, wanalia, wanasema oh, tulikuwa tumeweka pesa, oh, tulikuwa tumejenga nini, oh, but si mlipiga kura. Ladies and gentlemen, why are you crying? Mbona mnalia? Na mliamuka asubuhi saa 12 mkaenda kuweka foleni mkapigia hustler kura. Why are you crying? If there are people who should cry the least from Central Kenya are the people of Naivasha. And you know, Rigathi Gachagua's speech during the inauguration ceremony, he was very clear about it. He said, the dynasties have taken our things. It's our time to revenge. Now, Rigathi is revenging back on you, ladies and gentlemen. Do not cry. Instead, go down and eat your humble pie. Msitulilie hapa. Kama kuna watu ambao hawafai kulia, ni watu wanakula, especially Naivasha. Kwa nini? Mlisema kwamba Uhuru tunakupeleka nyumbani. Sasa sisi hatupangwingu. Mkasema hamupangwi. Sasa mumepangwa. Port imetoka Naivasha ndio ile prrrr, Mombasa huko chini. So na bado kuna miradi Uhuru Kenyatta alipeleka Central. You remember wakati watu wengine in other parts of the country walikuwa wanalipwa per liter kwa maziwa. Kumbuka Central ilikuwa juu kidogo. Kwa nini? That is where your president comes from. You remember? Kahawa. Wakati watu walikuwa wanalipwa mshahara wa chini, watu wa Central walikuwa wanalipwa mshahara ya juu. You remember that? Majani chai. When the people of Nyamira were uprooting their tea, kulalamika kwamba bei yao imerudi chini, watu wa Central mlikuwa mnafurahia. Sasa, let me tell you, ladies and gentlemen, it's about time. Go and buy handkerchiefs. Mutalia, mutalia na mutasaga meno. It's just the beginning, and I'm telling you, it's going to be worse. Before I conclude my analysis, ladies and gentlemen, I want to present to you the cries from Naivasha. Can we listen to what these people are saying in Naivasha yesterday?
Sasa nilikuwa naonelea hii port kutolewa huku Mai Mahiu tena irudishwe Mombasa, itakuwa tumewaste hii pesa imetumika kwa hii port. At least hata vijana huku ile kazi walikuwa nafanya, tutakuwa jobless. Ile pesa imetumika hii port kutengenezwa huku isitoke tena huku irudishwe Mai Mahiu huko Mombasa. Juu kurudishwa tena Mombasa, hiyo ni pesa mingi tutagharamika. Na unaona venye kuko saizi, unga iko expensive, mafuta ilikuwa 110, saizi imekuwa 220. Sasa mi naonelea hiyo port wacha ikae huku Mai Mahiu. Juu hata wale watu walikuwa wameinvest huku Mai Mahiu, kuna mtu amejenga, sasa tena itabidi na yeye atafute kazi ingine. Wenye wako na matarajio ya kupata makazi huku, sana sana sisi vijana ni wengi sana. Hata wenye wameinvest, mtu amenunua kashamba hapa anaona ajenge nyumba watu wakodeshe huku, sasa itakuwa wamewaste hata hao. Watarudishwa nyuma sana sana.
Hii port kutolewa huku irudishwe huko Mombasa, sioni ifai kulingana na wale watu walikuwa wamenunua mashamba na watu walikuwa wamejenga huko, na tukaona hii town ilikuwa imeanza kufunguka kama ingefunguka sana. Sasa sioni haja ya hiyo port kutoka hapa irudi huko Mombasa, na ilikuwa imetumia pesa mingi sana kukuja hadi hapa. So mi naonelea hiyo port ikae tu hapa hapa tu.
Okay, hii ICT kutoka hapa Mai Mahiu, kama sisi wakazi wa hapa hatujafurahia sana, manake Hii ICT ilikuwa ikiwa hapa, tulikuwa tunaenda kupata ajira kama sisi vijana. Kuna wale wanabiashara wadogo wadogo walikuwa wanapata kitu kidogo kupitia hii ICT hapa Naivasha, hapa Mai Mahiu. Sasa Mheshimiwa Rais kusema inarudishwa Mombasa, hakutuelekeza mwelekezo kamili ni ipi ambaye anaenda kutuletea hapa kama Mai Mahiu yenye inaenda kutuletea ajira. Tulikuwa tunakuomba sasa, kama venye umerudisha Mombasa, sisi vijana wa hapa ama wakazi wa hapa kwa ujumla, unatuletea mwelekeo mupi ambayo utatuambia kwamba ndio nimerudisha Mombasa, lakini nyinyi nitakuja na mradi fulani ambao utawasaidia. Hiyo ndio kitu tulikuwa tunatarajia Mheshimiwa Rais atuambie. Unajua sisi hapa Mai Mahiu vijana idadi mingi sana hatuna ajira. Si hata vijana, watu kwa ujumla wengi sana ni watu wenye ni biashara wadogo wadogo, wengine tunafanya kazi ya mijengo, wengine ni watu wenye tunafanya kazi kwa kwari, wengine ni wale watu tunatoa mchanga huku. Sasa ikiwa unaweza rudisha hii ni Mombasa, sasa sisi ujue kwamba kuna idadi ya watu wengi sana watakosa ajira. Na unajua vizuri sana ikiwa vijana watakosa ajira, ile ambayo itatokea maybe ni wizi, tutakosa usalama. Sababu ya nini? Ya ajira.
Venye amefanya kurudisha port Mombasa, wacha niseme amefanya kitu ya maana, kwa sababu hii port hata venye ilikuja hapa Mai Mahiu haikutusaidia kitu ya kwanza. Makazi ya kwanza ilikuwa ina watu walikuwa wanatoka wanaajiriwa from Nairobi and Kitui, whatever, Machakos, wanakuja wanapata makazi hapa, lakini sisi wakazi wa hapa Naivasha hatukuweza kuajiriwa hapa. Lakini venye alisema mambo na industrial park, industrial park itasaidia kwa sababu industrial park italeta makazi, vijana wataajiriwa na kampuni zitatengenezwa, so vijana watapata kazi. Lakini port haswa kutoka Mombasa, kitu ya kwanza Mombasa, vijana wa huko wamepoteza kazi huko.
Tarajia makubwa kwa sababu rais alikuwa ametangaza hata wakati wa tulikuwa tunafanya siasa, akasema kwamba ataleta leather industry, textile industry hapa kwetu Mai Mahiu. Kwa hivyo tuna matarajio makubwa. Ningeomba watu wa Mai Mahiu watulie, tugoje tuone serikali mpya itakuja na nini. Hizo industry ambao wamesema zitakuja hapa tutazigoja. Najua zitakuwa kwa faida kwetu, kwa sababu kila serikali najua inakuja na mpango wake, na tunajua mpango wa rais ni mzuri kwetu. Kwa hivyo sisi kama wakazi wa Mai Mahiu tunagojea tuone hizo industry zitakuja, kwa sababu hii ni serikali mpya na kila rais akikuja anakuja na mpango wake na jinsi anavyofanya kazi. Kwa hivyo sisi tunagojea, kwa sababu ni uamuzi wake, tuone ni yapi. Najua anatufikiria mema kama watu wa Nakuru, tukijua ya kwamba naye pia anajua ya kwamba tulikuwa na tegemeo kubwa hapo. Sisi hasa kama vijana hapa hatuna ajira, hakuna makazi hapa. Kwa hivyo tegemeo letu lilikuwa hapo, lakini tunaomba ya kwamba sisi sasa mawazo yetu imeelekea katika hizo industry amesema zitakuja, labda zitakuja na manufaa makubwa kwetu, maana hata industry yenyewe haiko imeshaanza kufanya kazi kwetu, hiyo dry port haiko imeanza kazi. Kwa hivyo kama anaweza harakisha, kwa sababu amesema very soon atakuwa katika Naivasha, labda atakuja na mwelekeo na atueleze kama vijana ako na maoni yetu kutuhusu.
Ladies and gentlemen, mumesikia hawa wazee vile wanalia. And my simple advice to them, the port is gone. There's nothing you can do about it. Hata mkilia machozi, hata mkilia damu, hata mkilia mujikate na visu, the port is already gone to Mombasa. Ladies and gentlemen, that is the government you voted in. Now, the only solution to this, I could ask you with all due respect, instead ya kulia kwa media, tengeneza delegation. Go to Susan Kihika, your governor. Mketishe chini, muulize governor wetu mpendwa, wakati tulikupigia kura kama governor wetu ulituambia utatetea hii port. Hata kama president alikuwa amesema kwamba ataitoa hapa, wewe mwenyewe ulikuja hapo ukasimama juu ya gari ukatuambia utatetea port yetu. Bwana governor, wewe ni mtu wa UDA. Fifth president ni mtu wa UDA. Governor, tunakuuliza vizuri sana. Sasa tutaenda wapi? Kwa sababu ulisema wewe mwenyewe tukikupigia kura utatutetea, hii port ibaki hapa. Sasa imeenda. Muulizeni, wacha kulilia media tafadhali. Go sort your internal issues, ladies and gentlemen. Stop crying to us, please. Stop crying to us. We have other issues to deal with, kama bei ya mafuta. Tuko na vitu tunashughulikia ndugu yangu. Huko vitu tunashughulikia. Wachana kutusumbua kama media. Wachana kutusumbua kwa ma TV kulia. Mliamka asubuhi mkapiga kura mkasema hamupangwingwi. Sasa wacha kutulilia tafadhali. Go home, sit. Itana mkutano nyinyi.
Vile muliitana mkutano mkapiga kura, vile muliitana mkutano mkasema hamupangwingwi, vile muliitana mkutano mkasema sisi ni UDA, vile muliitana mkutano mkasema nyinyi ni hustler. Tafadhali rudini kwa hiyo mikutano, muitane kwa village, muende muulizane. Tulipiga kura kwa UDA. The government that we voted in has begun to eat us raw. What do we do? Go do soul searching. But then, the only bitter truth you should swallow is it is too late for you. May God bless you. Asanteni sana. Thank you so much, ladies and gentlemen.